Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. #JinsiaTata. Barua ya wazi kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama moja hushinda walimu wa ulimwengu. Salamu. Kwako mama mpendwa, nakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama njia ya kuenzi kazi yako njema. Hakika kazi inaendelea. Mpendwa mama, tangu kuzaliwa kwangu mpaka ukuaji wangu, rais mwanamke halikuwa neno lililozoeleka masikioni mwangu. Awamu tano zilipita na ya sita ukashika ndipo akilini ikaniingia na moyoni nikaridhia. Pongezi unastahili. Hongera sana mama, sio kwa nafasi uliyoishika bali kwa ujasiri uliokuwa nao kusimama imara kama msemaji wa kwanza wa nchi yetu. Wengi walihoji, hivi ataweza? Lakini midomo yako hukunyanyua kujibu kwa shari, badala yake mikono yako ulinyanyua hatua kuchukua na kazi ukaifanya. Hongera tena mama. Mpendwa mama, kalamu nimeshika, moyoni nina majonzi, nataka kulalama, kilio changu ukisikie. Naamini sikio lako ni sikivu, sio kwa sababu wewe ni mkuu wa nchi tu, bali kwa kuwa wewe ni mama unayetupenda. Mama, najua umewahi kusikia, pengine hata kutokezwa, juu ya uwepo wa jinsia tata, lakini kwa upya naomba leo nikujulishe tena. Mara hii kwa kina zaidi ni kwamba jinsia tata bado kwetu ni mtata. Sio tu kwa wahanga tu, bali hata kwa raia wengine. Kuzaliwa. Mpendwa mama, miaka sio mingi sana kuziita zamani, mimi nilizaliwa. Ilikuwa katika hospitali ya Amana Ilala, chini ya uangalizi wa madaktari bingwa wakiongozwa na Daktari Peter Wangwe. Ilikuwa kawaida ya wazazi wangu kwa wazazi wangu kama ilivyo kwa wazazi wengine wote duniani kutamani kujua jinsia ya malaika mpya waliyemleta duniani. Shauku iligeuka simanzi na giza nene likatanda. Wauguzi waliulizana, wazazi walishangaa na swali likakosa jibu. Je, ni wa kike ama wa kiume? Cha kustaajabisha ni kwamba maumbile yangu hayakuafikiana na upande wowote. Sio waliosema wa kiume ama wa kike walikuwa sahihi. Tangu wakati huo mpaka sasa jinsia yangu ina utata. Matibabu. Madaktari walishauri nirudishwe nyumbani na nitaendelea kufanyiwa uchunguzi zaidi ili kupata mwafaka wa utata huo. Muda mchache baadaye nikapelekwa hospitali ya Taifa Muhimbili na kupokelewa na Dr. Simba ambaye naye alinikabidhi kwa Dr. Wangwe. Kwa nafasi zao walipambana kufumbua fumbo hili lakini waliishia kunipa tumaini kwamba pengine kesho. Pengine kesho, pengine labda mtondogoo, fumbo lingefumbuliwa. Lakini miongo imepita sasa na jinsia yangu bado ni tata. Mpendwa mama, ingekuwa heri utata huu ungeishia hospitalini, pengine nisingegubikwa na sintofahamu kedekede maishani, lakini kete ya mawazo yangu haikuwa turufu. Elimu. Kama watoto wengine nilijiunga na shule ya msingi nikiamini elimu ni ufunguo wa maisha. Nikitumaini kwamba maisha yangu yanaenda kupata ufumbuzi.
Nilijikuta katika kitanzi kingine, kila mtu akitamani kufahamu mimi ni wa jinsia gani. Katika matumizi ya huduma za jamii wana wa kike wana sehemu maalum, wana wa kiume vivyo hivyo. Lakini hakukuwa na mwafaka kwangu mwenye jinsiatata. Nikiamini kwamba mvumilivu hula mbivu, nilipiga moyo konde, nikijua kwamba haya pia yanapita. Nikaweka changamoto kando, nikazingatia elimu kwa bidii kwa kuwa mtafutaji hachoki, akichoka amepata. Nilifanikiwa kuhitimu tena kwa ufaulu mzuri sana. Sikujua kadri nilivyozidi kuongezeka kimo ndivyo ambavyo changamoto zangu zingenikumba. Tatizo lililokuwa shuleni likahamia mtaani. Jamii yote ikitamani kufahamu mwafaka wa swala langu. Nikiwa kama mnyama ninayewindwa kila kona, sikuwa wala sina pa kukimbilia. Mama, Waswahili husema uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Ni nani wa kunielewa zaidi ya jinsi ambavyo utanielewa? Bado naikumbuka taswira ya mama iliyojaa huzuni. Siwezi kuyasahau macho yake mazuri yaliyolengwalengwa na machozi kila wakati alipofikiria swala langu, japo alijitahidi kwa bidii kunifunika huzuni yake na tabasamu maridadi. Alizingirwa na hofu wala wasiwasi haukumuacha atembee peke yake. Muda wote fikra zake zilijaa kiza nene, kwani kila mara alitamani mimi mwanaye niweze kupata maisha japo ya kawaida kama watoto wengine. Maisha ambavyo hata hivyo sijafanikiwa kuyapata. Maisha ya utotoni. Mpendwa mama, nasikitika kwamba sikufurahia utoto wangu kama watoto wengine. Kila mara watoto wenzangu walinitenga, hata ndugu wa damu niliowaamini wangekuwa faraja kwangu pia walinitenga. Nilikuwa mpweke katikati ya kadamnasi nzima iliyonizunguka. Hata hivyo kulikuwa na baba, alikuwepo mama pia. Kando ya giza tororo walinipa mwanga, waliweka nuru mbele yangu. Nikapata tumaini la kusonga mbele. Nani kama mama, nani kama baba? Siku hazigandi, muda ulizidi kuyoyoma na hatua za ukuaji zikagonga hodi. Mabadiliko ya mwili yalianza kukaribisha ujana. Furaha ya kila mzazi kuona mwanaye akipevuka. Natamani sana nyakati hizo kwangu zingekuja kama zijavyo kwa watoto wengine walipokuwa wakifurahia. Kwangu ulikuwa mwanzo wa kilio na majonzi mapya. Tarumbeta za aina yake zilianza kurindima tena, sio heri bali shari tupu. Huu ukawa mwanzo wa unyanyapaa kwa kuitwa majina ya ajabu, kejeli zikawa viitikio kila baada ya sentensi fupi kwa ndefu zilizozungumzia. Wengine waliniita dume jike, wengine hili, wengine lile. Niliitwa majina mengi bila kujali.